Amefanya foul Mosi Nduwumwe, poteza mali akaenda kacheza miguu ya Libasse Gueye. Neo Maema, Yusuf Kagoma amegeuka na mali, mpira ambao anapeleka tena pembeni kwa David Kameta. Duchu David anaweka pasi ya ndani, mpira umepita kwa Eli Maema. Chama Clatous piga pasi kwenye njia, kile inakataliwa, anaingia Anise Ura. Anise ampasia Mpanzu! Elie Mpanzu kwa mara nyingine tena. The man in the news is making news again. Yule anayezungumzwa sana anaendelea kuzungumzwa zaidi, Elie Mpanzu. Kazi nzuri ambayo Simba anaifanya. Dakika ya 28, Metacha Mnata anaruhusu, ameokoa mashambulizi kadhaa, lakini safari hii imekuwa ngumu sana. Shambulizi la Simba Sports Club linakwenda kutikisa kamba. Mwamba Lusaka Chama Clatous, mpira ambao ulikwenda kusikika kibuyu kile, na Anise Ura akaipima pasi kafika kwa Elie Mpanzu. Anise alitazama kabla ya kuweka pasi, akaikata pasi ya upendo, pasi iliyokuwa inazungumza kwamba yenyewe ni bao, na imekuwa kweli, na Eli ameitumia vyema. Bao lake la saba analifunga Elie Mpanzu kwenye ligi kuu ya NBC. Amezidi kuwa bora zaidi hasa katika eneo ambalo anacheza. Muhibu Kanu, kocha wa Singida, yeye ametulia kwenye bench akiendelea kusukuma kete zake kimya kimya, wakati ambao hajaruhusu bao mpaka sasa. Jibrila Kasali anabaki pale pale na clean sheet zake 13. Kama mechi hii hataruhusu itakuwa ya 14, lakini mechi bado haijamalizika. Anthony Mligo anaondoa mpira kwa kichwa. Chama Clatous, Anise Ura cheza pasi ya ndani, Libasse Yusuf peleka pasi pembeni, Mwamba Lusaka, Chama jaribu kudeshdesh kutafuta njia, Ura, Chama, Chama, Kagoma, Chama, Ura, Kagoma, inapigwa pasi kwenye njia, anaingia nayo Anthony Mligo, anaipiga kubwa ile. Mosi Nduwumwe arejesha mpira nyuma, anaondoa Ibrahim Imoro. Duchu Maema piga pasi ya kupita kwa Eli Mpanzu, anaitoa pasi nyingine ndani, anaweka bao la pili. Anise Ura ni kopi na kupesti kile ambacho kilifanyika Singida. Alifunga Ura akafunga Mpanzu, hapa kaanza Mpanzu, anamalizia Ura bao la pili. Wanashirikiana tena. Metacha Mnata haelewi, Muhibu Kanu haelewi, hata wanasimba wenyewe hawaelewi nini ambacho kimetokea. Bao la pili kwa Simba Sports Club, mpira ambao alifanya kazi kubwa sana David Kameta Duchu, akaipiga kwenye njia ya Elie Mpanzu, mpira ambao ulipita akaiacha kwenye njia. Kenneth Wilson Juma alimaliza spidi zote, lakini ilikuwa ngumu kufika kwenye mpira, na Anise Ura anakandamiza, anaandika Bao lake la sita. Wameshirikiana vyema Elie Mpanzu na Anicet Oura kwa mara nyingine. Bao la kwanza la Elie Mpanzu ametoa asisti Anicet Oura, na bao la pili la Anicet Oura ametoa asisti Elie Mpanzu, inakuwa asisti yake ya 10 msimu huu. Idris Diomande, Mosi Nduumwe, Imoro pambana, anaweka mpira ndani. Ande Kofi, Ande Kofi, Ande Kofi anababatiza kwa Rushine. Wacha mpira anakwenda kuondosha David Kameta. Anakamata Kasali na lala nao. Kwenda kukamata ule mpira Tanja Kasali. Alitoka kaenda akawa ngao ya ule mpira usiweze kupita. Asogea kwenda kurusha mpira David Kameta. Libasse. Yusuf Kagoma. Anaweka pass tena ndani. Mosi Nduumwe. Anaweka pass tena nyingine Duchu. Rushine Deriek. Chama. Anthony Mligo ambaye alifanyiwa foul kabla ya kwenda chini. Analalamika Linda Mtange, haelewi kwa nini Simba wanapata foul. Lakini hapo Anthony Mligo aliguswa. Lakini hapa akaenda yeye mwenyewe chini. Haya, Chama Clatous ameingia. Ande Kofi, naambiwa ni mpira utaelekezwa lango la Simba, foul. Pipino. Imoro. Mosi Nduumwe. Mosi. Ahmed Pipino. Tafuta namna kuzunguka Emmanuel Keyekeh anapoteza. Chama Clatous. Kata pasi ya juu kwa Eli. Elie Mpanzu. Eli anampunguza Kennedy. Eli. Elie Mpanzu! Kona. Alitafuta bao jingine Elie Mpanzu, lakini ngoma inamgonga Kenneth Juma na kupoteza uelekeo. Alitoka nyuma akakimbia, alicontrol ule mpira Elie Mpanzu akapunguza spidi, akaitafutia njia ya mguu wake wenye nguvu zaidi, mpira unagonga kwenye miguu ya Kenneth Juma na unatoka nje. Yusuf Hamisi ameingia kwenye nafasi ya Linda Mtange. Jaza kona, mpira ambao unaondoshwa.
Morris Chuku amechukua nafasi ya Ahmed Pipino. Morris Chuku ameingia kwenye njia, anachukua mpira lakini amefanya foul. Ismail Ture ameonyeshwa kadi ya njano. Ismail Ture ngine kwa namna alivyoingia, mwamuzi moja kwa moja hakutaka kujiuliza, alinyosha ule mguu wake, lakini pia alimkumba Mosi Nduumwe. Mpira wa kutenga ambao utaelekezwa lango la Simba, akipanga wachezaji wake vyema Jibril Kasali. Maelekezo mwamuzi akiendelea kutoka, lakini